Vas get up. Leo nimewapromise video mbili, so hii nataka kuwatembeza hii mtaa yangu nionyeshe venye Sunday kuna kanga. Leo weather iko sawa, imekubali. Kajua kametokea, kuna baridi. I think sasa tuko 24 degrees Celsius. So hii ndio mtaa, hebu ona venye kumenyamaza Sunday. Watu wametulia tu kwa nyumba. So kuna kanga hivi. Kuna kitu ya maana inaendelea, but watu wako tu ndani ya manyumba wametulia kurelax because wana work from Monday to Friday. Wengine wanafanya kazi mpaka Monday to Saturday. Remember in Germany, a government inakuruhusu kufanya kazi from Monday to Friday and then weekend unaweza fanya kitu unataka, kama ni part time job, kama ni kurelax kwa nyumba. Kama umesoma, you only need one job. Kama hujasoma, unahitaji kazi mbili. Kazi ya kwanza inaitwa main job and then kazi ya pili inaitwa mini job. Na hiyo mini job imeandikwa hours unafaa kufanya, unafaa kupitisha hapo. Ukipitisha hapo tax inakungoja. Hey, yeah, Germany. Tax tu ndio inamalizanga watu. Ushuru. Unafaa kupitisha masaa fulani kazi ya pili. Kazi ya kwanza you can work extra hours. Inakuanga 35 hours per week ama 40. Ina depend na contract yako. Kama yangu ni 40 hours per week. Sifai kupitisha hapo. Nikipitisha hapo hizo zinakuwa Überstunde. And then kufanya kazi weekend kuna Zuschlag. As in, if you work weekend kuna pesa unaongezewanga juu, like kama una earn shilingi 2 unaongezewa shilingi 1 juu, so zinakuwa shilingi 3. Example nawapatia, like kama una earn 10 shillings, 20% of 10 shillings ni shilingi 2, so utapata shilingi 12. Nakwambia ni kwa mnoma hesabu. Unacheki sasa ni baiskeli. Kama kuna baiskeli unachukua. Yangu iko ready. Nimetengeneza jana. So very soon tutaanza kuchapa ni round nayo. I think next week tuko nafanya nayo mazoezi huku mtaa mtatu. And then niambia jamaa ni CCTV. Unaona kama ule shosho pale ule CCTV anachungulia tu. Wenye wanapita kwa barabara. Sasa kitu ikapotea hapa. Ashani record, anajua mtu mweusi alikuwa hapa na alikuwa record kwa barabara. So mimi nitakuwa the first suspect. Don't joke with Germans. Alafu nataka muangalize magari. Uone kama utaona gari expensive hapa. Acha niwarekodie tukipanda hivi. Mniambie umeona gari lenye pesa mingi. Unajua jamani, kufanya driving license inakuanga very expensive. But kununua gari ni cheap. Naambia kuna app inaitwa eBay. Unaweza ingia hapo uangalie gari na upate cheap zaidi. Like €1000, €2000, €3000. Na driving license unaweza fanya hata na €4000 ukiwa mjinga. But ukiwa mwerevu almost €2000. Kwa sasa hizi mafuta imepanda. Sasa ni expensive sana. Ona hao ni couple. Hao ni couple. Umeona gari expensive kweli? Nataka niwatembeze hadi huko juu niwaonyeshe. Opel. Opel tena. Ingine ni Leon. Sijui hiyo ni gari kama ni Suzuki ama nini. Leon inakuanga gari gani? Hii. Leon. Na sasa kuna smart car. Hii smart car inakuanga mkate kadogo. Aka hapa. Kadogo sana. So life inakuanga hivyo. Sasa Volkswagen ndio magari za Wajerumani. Unaona hizi magolf, Polo ziko mingi. Hata bosi wangu wa kwanza alikuwa na Polo, wa pili alikuwa na Polo. Alafu hapo kuna Mazda. Hey, Germany. And then niliwaambia hii ni nyumba. Hii ni gari na bado ni nyumba hii. Hii. Sasa iko mseto hapo ndani amelala after full week ya kuzunguka akifanya kazi. Sasa hizi ana relax akingoja kesho ka fuel gari. Then sasa tena rudi job. Job yenu ni vitu ya kutembea tembea kwa barabara, nenda hii city town. Kwa na kazi mingi. Kila kitu imefungwa na cheki. Duka zimefungwa. In Germany sana inakuanga dead town. Nothing is open isipokuwa tu ma restaurant, and then hizo restaurant ni wazee tupu. Kama hii restaurant inaitwa Cafe Malok. Cafe Malok saa hizi hapa ni wazee tupu wamekaa. Alafu kuna gari expensive.
Only wazee ndio kuwa na magari expensive huku. Ma convertible, kila kitu. Ni hao wazee tu. Unacheki? Ona magari zimetulia tu hapa. And then sasa kuna mama tu pale na mtoi mmoja. Kunanga wasee wengi. Ona ploti. Shida Germany hakunanga nyumba za watu kuishi like in the US. Tawanga hivi maploti. Then sasa uko hapo na kanini kako, kanyumba kako. Kama ni 2 bedroom, 3 bedroom, 1 bedroom, bed sitter. The only thing that is open huku ni makanisa. Ona restaurants imefungwa. Alafu mwangalie tu magari. Magari tu ma Ford. Mmeona Porsche Cayenne, mmeona Lamborghini, mmeona Ferrari, mmeona GMC. Gari gani expensive? Mercedes Benz. Hii, kwanza plot haina mtu tajiri hata mmoja. Hii. Hii. Hamna hata mmoja. But Germans are rich. Germans ni wadosi but shida sijui ni ukuanga nini. Hata kununua gari expensive. Ndio mimi nikapata pesa mimi. Nikapata pesa siwezi jifungia. Kipato hakifichiki. Ile gari nanunua. Kwanza ningesomea Germany, like nimesomea Germany, nimeanza huko kazi nikiwa 18 years ama 17 because I allowed to work at 17 years. Hey, my friend, ile gari ningechomoa. My friend, ile gari ningechomoa huku. Mngetii. That's why nasemanga if you have a family in Germany, you have a daughter, a son, wasomeshe. Kisha wasomesha, wanaanza job wakiwa 17 ama wanasoma, wanaenda mpaka university. Wanapata kazi mzuri mzuri. Vijana na wasichana wanakuwa madaktari, maloya, maengineer, wako na pesa mzuri. Imagine engineer wa barabara. Ako na pesa mzuri sana. Ona ploti tupu. Ploti, hata hapo unaweza potea. Hujui nyumba yako ni gani. Kwanza hapo upate gazi ya gazeti, utaumia my friend. Unaangalianga street, baki umechoka. So, niko naambia, if you have a kid here, make sure you give them the proper education. Usicheze na nini? Na mtoto wako. Mpeleke shule asome. Ndio asikuwe nurse kama wewe, ama mtu wa laga kama wewe, ama mtu wa Reinigung Arbeit. Wenye kwa Germany unajua wanasema nini? Mna putzen, family mzima, mama yako alikuwa huku ana putzen. Wewe ukakuja huku una putzen. Mtoto wako pia ana putzen. Nini nini, my friend. Pesa ya mtoto msevie Kindergeld, msilewe nayo. Acha watoto waishi maisha life mzuri, wasome vizuri. So inakaanga hivi. And then in the near future watakusaidia, mtakuwa mbele. Imagine sasa, umekaa Germany 18 years. Unaamua sasa uende Africa. Umeacha mtoto wako akiwa daktari ama engineer ama lawyer. Hey, my friend, hata ukiwa Africa una enjoy it. Ndio tu nilizaa Germany, mtu sasa ni mkubwa. Kwa sawa kabisa, lakini ukimwacha akiteseka huko, hata hutakuwa na peace in Africa. Unajaribu kuuma mkate, unafikia mtoto wako, sasa hizi anainua mizigo, saa hizi mgongo inauma. Ama sasa hizi si watu wanamtumia vibaya, anaosha machoo, ma restaurant, mashule. And utakuwa hata peaceful ile mtu wako huku mwacha akiwa vizuri, but ukimwacha akiwa vizuri my friend, una enjoy life. Summertime unakaa unamtembelea 2 months, 3 months, unarudi tena Africa. Kitu kama hiyo. Lazima mkuwe na goals. Watu mko Germany mnakuwa na goals. Don't just sit there doing nonsense. Kazi ni TikTok kutukanana. Leave a legacy to your kids. Hata ukisema sasa let me go rent sasa nikae nyumbani nitulie. My friend, you are good. Not like kuna wasiwasi. So I'll see you on the next one, my guys. Subscribe to the channel. Sunday ndo hiyo. Iko very boring. Sisi onyesha kitu ya maana huko. Iko very boring. Kitu kama hiyo. So I'll see you on the next one. Bye bye.